Ripoti zinasoma kutokea hapa uwanja wa KMC Complex ambako mnyama Simba ana kibarua dhidi ya Coastal Union wagosi wa Ndima kutokea pale Tanga. Na tayari Mpenja TV tumetia timu tukiongozwa na timu ya mtu tatu. Mimi Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Miaudi Poison Khan, bila kumsahau Wilvin Trent. Nataka nikwambie Simba ukiwa wanacheza, wewe pita pale Betika pale kwa ajili ya kuweka ubashiri wako. Kwa buku tu unabeti mechi zako tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha, bila kuwasahau Rhino Perfume kwa ajili ya manukato mazuri. Yaani ukija hapa uwanjani kuwashuhudia Simba wakiwa wanacheza, hakikisha unanukia na manukato ya Rhino Perfume. Bana, kibegi cha makombe hiki hapa.
Naam, kama kawaida wazee wa kibegi cha makombe hapa tumekusha tia timu hapo kuhakikisha kwamba tunakuja kulisapoti chama letu la Simba Sport Club. Unajua tena sisi ndio wale mashabiki wenye tuzo zetu, mashabiki bora. Tunahakikisha kwamba pointi tatu muhimu leo zinapatikana hapa.
Yaani kwamba hii unawakumbusha kwamba mashabiki wenye tuzo ni wa Simba.
Ndio maana yake hii haina upinzani, kila mmoja anajua. Nadhani hii si habari ya nani labda ya porojo porojo. Kila mmoja anajua kwamba waliopokea tuzo ya kafu ni mashabiki wa Simba na ndio sisi. Ukiona Simba ilipo na sisi tupo. Safari mbalimbali tunakuwa tunashiriki, na hivi ndio kama tuseme ndio shabiki anatakiwa kuwa. Shabiki anatakiwa ukave sehemu yako. Wewe ni kuhakikisha kwamba unashabikia, unashangilia, unasimama na Simba yako mwanzo mwisho.
Unataka kuambia kwamba hawa ambao hawana tunzo wanafanyaga nini sasa?
Hao ni mashabiki kama unavyowaona, wapiga kelele tu, wapiga miruzi tu, na sisi tushawazoea. Sasa hivi unaona Simba yetu jinsi inavyofanya vizuri. Kwa hiyo shabiki hivi sasa tuko vizuri, hususan ni mashabiki wa Simba. Tuna furaha muda wote, tunatabasamu, tunanawiri, tunapendeza, ndevu zinanawiri sasa hivi. Yaani unaona kabisa kwamba mashabiki wa Simba sasa hivi sio kama zama ama misimu iliyopita. Sasa hivi tunafurahi. Yaani ninapokuambia ukizungumzia Simba sasa hivi unatakiwa uandae masaa ya kutosha.
Wewe kama masaa mangapi hivi ndio wanatosha?
Naam, ndio, kwa sababu
40, 50, 70.
Simba sasa hivi ukianza kuizungumzia, uanze kumzungumzia golikipa kama Musa, kama unaweza ukachukua risali zima unazungumzia sifa zake, clean sheet zake. Ukija John Charles hawa, yaani ukiwazungumzia mchezaji mmoja mmoja uweze kumaliza. Na ndio maana unaona sasa hivi tunatembeza vichapo, tunatembeza mikongonto kwa kila tutakayekutana naye mbele, ni ilmradi pointi tatu za msingi.
Mtani si umemwona, lakini alikuwa na kamoja kamoja, sasa hivi kafunguka akamchapa mtu 4.
Amemchapa mtu nne, lakini si unaona aliyekutana naye hana uzoefu wa ligi kuu. Lakini pia katika zile zamini ambazo huwa sisi tunasema tukikutana nao wanatakiwa wakalie vichapo vingi, ni kama Pamba, kwa sababu Pamba ameonyesha kwamba ni katika watu ambao wamevaa hizi logo za JSM. Maana yake ni kwamba ile ni mipango mikakati. Sisi tunasema kwamba kabumbu ya Simba inakamuana mtu ni ngozi kwa ngozi kuhakikisha kwamba kinachopatikana pale ni halali na ni halisia. Hatuna matokeo ya mezani. Sisi tunataka tutembeze tu vichapo kwa kila tunayekutana naye, hususan hao ambao wanaonesha kwamba wana ishara za upande wa pili. Kwa sasa hii hapa sisi tunasema sasa hivi tunapiga mpira biriani kama unavyoona. Fadlu Davids amekuja kufanya kitu cha ukweli ndani ya timu yetu na wachezaji wako vizuri, viongozi wamejipanga. Unaona sasa hivi wanatuletea wachezaji tunaowataka sisi, maana yake kila sehemu iko vizuri. Mashabiki kama hivi unaona, saa 12 tuko hapa mapema tu kuhakikisha kwamba tuna
Yaani mvua kunyesha nyie sio shida zenu.
sisi mvua, jua, vyote vya kwetu. Mmekwishaelewa. Mapema tuko hapa kuhakikisha kwamba usalama na amani inapatikana hapa, lakini tunazitafuta pointi tatu kwa hali yoyote ile. Walipokuwa wakipita kipindi kile, ndio sisi tunapita hivi sasa.
Umo umo.
Yaani nakwambia hivi, nyayo zao zile ndio sisi tunapita hivi sasa. Hatutaki tena ubabaishaji. Sasa hivi tunataka kunyoosha kila tunayekutana naye. Huyu hapa na huyu hawa Pemba wa nani tunasema Watanga hawa, sisi kipindi cha nyuma tulikuwa tunawagawia dozi. Sasa hivi tunatakiwa tuoneshe kwamba tunawagawia dozi kwa sababu waliingia vita na Simba. Umekwisha, waliingia vita na Simba. Tukasema tumemvuta mtoto mdogo Abdelzak Hamza. Baada ya kumkosa nani? Baada ya kumkosa huyu beki wao huyu nani? Lame Kilawi. Maana yake ni kwamba walitaka bato. Sasa hivi sasa tuna bato ya uwanjani na bato nje ya uwanja.
Wewe
Kwa hiyo tumejipanga na tumejiandaa. Sasa hivi ni mwendo wa mkongonto. Kama unataka kujua kwamba kwenye pale naenda kuchukua asali, basi ujue kuna mzinga wa nyuki. Sasa hivi ni manundu tu.
Manunu bana, Ungo wa pointi 3 mnanenepa sasa hivi na Elie Mpanzu.
Bila kuchoka. Umeona mwenyewe huku Ubwela.
Ubaya ubwela.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Yani tunasema ubaya ubwela. Yani alichokuja kusema mwenzangu hapo, mimi na kazia juu kwamba Simba sasa hivi tunachokimbilia mara nyingi ni pointi 3 kwanza. Haya mengine yatafuata baadaye. Hizi kelele sijui hao wenye maduka yao na nini watajua, lakini tunahakikisha si mechi zetu tunafanyaje? Tunashinda. Kwa sababu gani? Tunasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Ubaya ubwela, ubaya umerudi. Mashabiki bora wa kafu, lakini viongozi pia wameona ubora wetu kwamba tulitetereka misimu kadhaa kwenye upande wa uwanjani, lakini eneo la 12 ambalo ni mashabiki tulikuwa imara na tunaendeleza uimara. Ndio maana unaona kweli tumependeza, tunanawiri.
Na mnazidi kunawiri na Elie Mpanzu.
Na bado tunasema ilipo tupo. Sisi sio mashabiki wa dirisha dogo. Unajua maana shabiki wa dirisha dogo?
Ndio wanakuwaje?
Ni ambaye anasubiri tokeo moja tu la ushindi. Sisi tumepita machochoro yote na timu. Sasa hivi timu imetoka sasa, iko mjini sasa.
Na mko nayo.
Yaani tuko nayo. Umeona kama wakina Diblo Fernandez, wakina Chazi Hawa, wakina nani hawa, wakina Joshua Mutale, Abdulrazak Hamza, wachezaji wengi wa Kitanzania ambao hawaimbwi, wakina Yusuf Kagoma ambao wengine walikuwa wanasema sijui wamesajili kwa milioni 30. Yaani hela ambayo unamlipa mfanyakazi wa supermarket unampa mvuja jasho kama yule. Yaani ndio ambao tuko nao sisi. Maana hiyo ni kwamba Simba imejengwa, Simba imerudi. Neno ubaya ubwela watu huenda walikuwa hawalielewi. Ubaya hauna maana mbaya kwamba labda kwenda kumdhuru mtu, kwenda kufanya nini. Haya ni ubaya kurejesha vitu vyetu ambavyo vilikuwa vimepotea. Kwa hiyo
Na leo pointi 3 zitakaa humu ndani ya ungo wa pointi
yani sisi tunatembea hapa, kuna kitu kimoja hakijafika hapa, lakini tunatembeaga na vitu vyetu vitatu.
gani?
Ungo wa pointi, kapu la magoli, alafu na kibegi cha makombe. Maana yake hivi vitu ukivijumlisha ndio vinakuletea neno ubaya ubwela. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Coast ni timu kubwa, iko ligi kuu, tunawaheshimu. Hatuwezi kuingiza mbwembwe sana kwamba lazima neno lazima tuwafunge lipo. Hata ukimuuliza mwalimu Fadlu ambaye anakuja na pira lake sasa hivi linaitwa Zuku Mselembende. Yaani ile pira ni kwamba anakupokea Zuku Mselembende.
Zuku Msele ikiwa ina maana
Yaani manake unavyokuja ndo wanavyokupokea. Ukicheza kupishana utapasuka. Ukicheza low block pia atakutafuta, atatoa password utapasuka.
Zuku Mselembwe
Zuku Mselembende, yani ndo pira la Fadlu, kocha wa Kiafrika. Sasa kitu ambacho mimi nakipenda kwa sasa, si mashabiki bora wa Afrika, na hisi ubora wetu utaendelea kwa sababu ilipo timu tupo panapofikika. Na tumekuja leo Mwenge hapa kuhakikisha kwamba pointi 3 tunazipataje. Maana yake mimi mchezaji wa 12 sitaki kukaa jukwani kiosa. Si unaniona nilivyovaa hivi hapa? Yaani maana yake mimi usije ukashangaa baadaye na kuuliza mpira ngapi ngapi. Kazi yangu mimi itakuwa kushangilia. Najua media hizi tutaona matokeo baadaye, Azam TV watarudia game, lakini mimi ninachotakiwa ni kuanikiza, kumkumbusha Kibu Denis, kumkumbusha Chemalon Fondo, kumkumbusha nani Joshua Mutale kwamba yani muda wote wawepo uwanjani wajue kwamba wanatakiwa wafanye nini, kwa sababu unapokaa tu ukisubiri matukio kanzu na tobo na goli, ni kwamba kuna muda mchezaji anajisahau na yeye ana maisha mengine, ila anapoanikiza akigeuka tu nyuma anajua kabisa hawa wanajeshi wako fiti hapa, anapambana na hakikisha timu inapata pointi 3 na tunaondoka na kila kitu.
kupata matokeo
Na msimu huu tuwaambie tu watu kwamba yani ambacho Simba tumekusudia mpango kazi, yani ni kwamba tunahakikisha hata likiwekwa jagi kama linagombaniwa na hizi timu nyingine zote tunapita nalo.
mnapita nalo.
Yani ndio kitu ambacho ubaya ubwela,
Yaani ubaya ubaya, ubaya ubaya intro practice.
Ndio maana yake toa bunduki wa mimi nie pa pa pa, toa bunduki wa mimi nie kwa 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 wa mimi
yani tunafagia. Shika bunduki wa mimi, shika bunduki wa mimi,
Kali sasa.
pa pa pa. Yani leo anapigwa bunduki za kutosha na kuambia hivi wameyakanyaga, wameyatafuta, na ndio maana tunasema ubaya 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 ubwela ubaya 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 bwela ubaya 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 ubwela.
ubaya ubwela. Alafu tunatuna ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Latifa, leo tulia, usubiri kabumbu nzuri. Unajua tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri,
Ongee sana, tusizungumze sana tukamaliza maneno.
ndio maana yake
Alafu kuna hicho umeongelea muda fulani kwamba sijui fulani wameshinda goli ngapi na nini. Unajua watu wana mipango yao. Mipango ya Simba sisi tunapambana kuhakikisha kwanza tunashinda. Issue ya magoli inakuja yenyewe. Yaani kikubwa ni tokeo la
Lakini kupata magoli mengi si ndio vizuri au nyewe hamtaki? Mnaona upande wa pili wanavyolalamika.
tulishapata, tumecheza mwanzo wa ligi tumeyapata.
tunasema hivi, pointi 3 muhimu, magoli yanakuja ni ziada.
Tunataka sisi pointi 3 kwa sababu sasa hivi ukipoteza pointi 3, ukipoteza ligi ni ngumu hii. Kwa hiyo ukipoteza ni mtihani. Sisi tunasema ubaya bwela kama kawaida, mapema tu kuhakikisha kwamba
Tunamalizaga na ile kama tuwafungi vile, kama tuwaoni vile, mwendo wetu mdogo mdogo.
kama tuwafungi vile, kama tuwaoni vile, mwendo wetu mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.
Manake nini? Wanasema Simba haijajipata.
Ndio.
Kweli tunajitafuta, hatujajipata, lakini bado tunashinda. Sasa tukija kujipata sasa, tuje kulaumiana.
Wanamichezo hao ni wanasimba ambao tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa KMC Complex.
Anabaya Mpenja, Mpenja twakukubali.
Yote inahakikisha kwamba wanachagiza kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi ya Coastal Union.
Anabaya Mpenja, anabaya
Mchezo ni majira yale ya saa 10 kamili za jioni.
anabaya.
Tayari Mpenja TV tuko hapa. Mimi ni Latifa, nyuma hapo ni Myahudi Poison Khan.